Matokeo ya awamu ya tatu ya kuwapiga msasa jumla ya maafisa wa polisi 168 wa ngazi za juu kutoka kaunti zote 47 za humu nchini yametolewa hii leo, huku 12 kati yao wakichujwa na tume ya kutoa huduma kwa maafisa wa polisi iliyokuwa inaongoza shughuli hiyo. Maafisa 9 kati yao watahitajika kufika tena mbele ya tume hiyo ya Kavuludi kabla ya kujua hatima yao. Francis Mtalaki na taarifa hiyo.
Shoka la katiba linazidi kuangukia maafisa wa polisi waliofika kupigwa msasa katika awamu ya tatu iliyoandaliwa na tume ya kutoa huduma kwa polisi. Jumla ya maafisa 166 waliofika kukaguliwa kati ya Januari na Machi mwaka huu wamejua hatima yao hii leo. 145 ya waliofika wataendelea kuhudumu katika idara ya polisi, huku 9 wakisalia kwenye ratili ambapo watahitajika kufika tena mbele ya tume hiyo kwa uchunguzi zaidi. Baadhi ya maafisa hao ni Baraza Pius, Eric Kiraithe, Vitalis Okumu, Patrick Ndunda na Francis Kirathe. Wengine 12 wamechujwa katika idara ya polisi ambao ni pamoja na Joseph Munyao, Stephen Kiptur, Paul Onyango, Sharif Abdalla, Stanley Kilonzi na Kenga Emmanuel. Hata hivyo, kitumbua hakijaingia mchanga kwa waliochujwa, kwani wapo na fursa ya kwenda kotini au hata kupendekeza kikao cha pili kwa tume ya kutoa huduma kwa polisi.
People to not accept certain changes when they are made. But I always advise officers that changes are inevitable and you can be able to grow within the changes.
You might be hiding information, or you might be withholding information which will be useful to you.
Baadhi ya sababu za kutimuliwa kwa maafisa hao ni kutokuwa na nidhamu, kutoweza kukadiria mapato yao na kudaiwa kuhusika na uhalifu pamoja na utovu wa maadili. Ni habari njema kwa Philip Timur aliyefika mbele ya tume hiyo katika awamu ya kwanza na kutimuliwa nje, kwani baada ya kupigwa msasa kwa mara ya pili, tume hiyo sasa imemregesha kazini. Jumla ya maafisa 1168 wanatazamiwa kutia chao maji tayari kwa awamu ya nne inayotazamiwa kuanza mwezi ujao na kukamilika mwezi Agosti. Francis Mtalaki, KTN Leo, Nairobi.